Wenyeji wa kijiji cha Karambaini huko Limuru, kaunti ya Kiambu, wangali kuwaza na kuwazua kufuatia kisa ambapo mwanamume anadaiwa kumtoa uhai yule anayesemekana kuwa ni mkeo.
Mwenye amemuua huyo John apatikane, hata kama ni Turkana, atafutwe, apatikane, aseme mbona alikuwa anamuua. Ameacha watoto wake wakilia.
John Ekale mwenye miaka 42 sasa akisakwa na polisi kwa kuhusishwa na tuhuma za mauaji.
Walikuwa wamezozania sufuria, alikuwa amechukua sufuria yake amepeleka kwa jirani. Sasa Mama Junior akamwambia sufuria yangu leta, akamwambia sufuria nitaleta kesho. Alikuwa amejipanga, hata alikuwa ameshanunua magunia ameweka kila kitu ndani. Ndio sasa alingojea Mama Junior alale, ndio akachukua panga akamkata.
Akamkata na panga na kwa bahati mbaya akaaga. Wakati nilienda huko nikakuta kweli ameaga, amelazwa kwa sakafu. Tukaita officers kutoka police station ya Tigoni.
Kwa mujibu wa majirani na watu wa karibu, wawili hawa wamekuwa wakilumbana mara kwa mara. Hiyo jana wakisemekana kuzozania shilingi 270 za matumizi ya nyumbani kabla ya utamu wa penzi kuwa shubiri.
Aliambia Baba Junior awache kama amelipa bili ya stima 270 na arudishe sufuria yake. Hivyo tu.
Chifu wa eneo hilo George Gichuki anasema uchunguzi umeanzishwa kubaini jinsi mwenda zake alivyokutana na mauti, huku maafisa wakishirikiana na nyumba kumi kumnasa mshukiwa.
Ni kuuliza watu wawe makini, wawe wanachunguza wale watu wanakaa kwa manyumba zao, sababu hiyo inatupatia shida sana kwa hii maneno ya domestic violence.
Mwili wa mwanamke huyo kwa jina Rispa Anyoso umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Uplands huko Lari.
Hata mtu akiwa sita mwenyewe. Sina mengine nasema.
Nixon Kisaka, K24, saa 1.